Ilikuwa inasubiriwa draw ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, na siku ya leo imeweza kutoka ikifanyika kule nchini Misri. Wawakilishi pekee kutokea Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba katika upande wa klabu bingwa barani Afrika na Young Africans katika upande wa kombe la shirikisho. Leo mbivu na mbichi imeweza kujulikana. Kwa upande wa Simba, hii inakuwa ni draw yao ya tatu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika katika miaka mitano ya hivi karibuni. Walianza mwaka 2018-19 wakipangwa dhidi ya Al Ahly, AS Vita na JS Saoura. Mwaka 2020-21 wakapangwa tena dhidi ya Al Ahly, AS Vita na El Merreikh kutokea Sudan. Na safari hii mambo yamekuwa tofauti kidogo, timu zote walizopangwa nazo zimekuwa ni mpya. Mara mbili zilizopita walikutana na Al Ahly na AS Vita katika mara mbili mfululizo, lakini safari hii wamekutana na timu mpya kabisa katika kundi lao, na safari hii wapo kundi C wakiwa na klabu za Raja Casablanca kutokea Morocco, Horoya kutokea Guinea, Vipers kutokea Uganda. Timu hizi zote Simba itakuwa ni mara yake ya kwanza kukutana nazo katika hatua ya makundi tangu walipoanza kampeni zao za mfululizo kwa miaka hivi karibuni, wakienda mara moja na kutoka, lakini wamekuwa wakizoeleka kuwa sehemu ya timu za klabu bingwa barani Afrika hususan katika hatua ya makundi, na mara mbili walizocheza wamefika katika hatua ya robo fainali wakitolewa mara ya kwanza na TP Mazembe na mara pili wakitolewa na Kaizer Chiefs. Sasa safari hii, je, wana nafasi ya kufuzu kuelekea katika hatua robo fainali ama la? Ni wakati wa kusubiri na kuona. Kwa upande wa afisa habari ama msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka chapisho la draw hiyo na akaweza kulisindikizwa kwa maneno yanayosema tunajua tunachotakiwa kufanya. Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu ndoto yao kubwa ni kufika katika hatua ya nusu fainali. Walishindwa wakiwa na Didier Gomes da Rosa, walishindwa wakiwa na Patrick Aussems. Safari hii wako na Juma Mgunda. Simba mpaka kufika katika hatua hiyo ya makundi waliweza kuwatoa klabu ya Nyasa Big Bullet wakiwafunga katika michezo yote miwili, lakini kadhalika wakiwatoa na De Agosto wakiwafunga michezo yote miwili. Moses Phiri ndio akiwa kinara wa mabao mpaka hivi sasa katika hatua hizo ambazo Simba wamecheza. Nini ambacho kina nafasi ya kujiri? Nini ambacho kina nafasi ya kutokea? Simba wakijipanga vyema wakiwa chini ya Mgunda safari hii. Safari mbili zilizopita walikuwa na makocha wageni, safari hii wako na kocha mzawa. Je, Mgunda ataweza kuwafikisha katika hatua nusu fainali ambao ndio malengo yao makubwa msimu huu, ama safari ya robo fainali, ama wanaweza wakaishia hatua makundi? Yote yanawezekana. Ni wakati wa kusubiri na kuona nini ambacho kina nafasi ya kujiri. Hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni Updates ndani ya Uhondo Online TV.